And I want to assure you,
Nataka nikuhakikishie kwamba
God is ready for every one of us.
Mungu yuko tayari kwa kila mmoja wetu.
I say God is ready for every one of us.
Nasema Mungu yu tayari kwa kila mmoja wetu.
Hallelujah.
Amen.
Every time God makes a visit,
Na kila mara Mungu anapowajilia watu wake huleta mgeuko mkubwa.
He brings a turnaround. There is a turnaround for you in the name of Jesus.
Kuna mgeuko mkubwa kwa ajili ya maisha yako.
Please, may you be seated.
Naomba ukaketi.
Be seated shortly.
Naomba uketi kifupi.
Choir, you may be seated.
Naomba kwaya mnaweza mkaketi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
I want you to turn to your neighbor left and right. Tell him or her, neighbor, you're welcome.
Mwangalie jirani wa kushoto na kulia, mwambie umekaribishwa.
Tell him or her, this is your day.
Mwambie kwamba hii ndiyo siku yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
We give glory to God
Tunampa Mungu wetu utukufu
who has made it possible
aliyefanikisha
for us to gather today.
kwetu sisi kukutanika leo.
And the greatest joy
Na furaha iliyo kubwa zaidi
is God who has opened the door
ni Mungu aliyetufungulia mlango kwa ajili ya mtumishi wake na mama
for his servant and mommy all the way from Abuja to be here just to be a blessing to us.
kutoka kote kule Abuja ili wafike hapa kuwa baraka kwetu.
Somebody put your hands together for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah. Praise the Lord.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
God said he will never allow the seed of Jacob to seek him in vain.
Bwana alisema hataruhusu mzao wa Yakobo kumtafuta kwa bure.
Therefore, your coming is not in vain.
Kuja kwako si bure.
Mommy and Daddy, we are grateful.
Mama na dadi, tunashukuru.
Thank you so much for honoring the invitation.
Asante kuitikia mwaliko huu.
Thank you so much from your busy schedule,
Asante kwa shughuli zako ambazo zimeshikamana kutuwazia mema.
having us in mind. May I take this opportunity
Nichukue nafasi na fursa hii
to acknowledge
kuweza kutambua
the men of God,
watumishi wa Mungu waliopo, viongozi katika mji huu, maaskofu
leaders in this city, bishops who have left their duties
waliacha shughuli zao muhimu
just to be part of this meeting.
ili wawe sehemu ya mkutano huu.
Put your hands together for Jesus for them.
Tupige Bwana Yesu makofi kwa watumishi wa Mungu.
I want to acknowledge the leadership of our pastors' fellowship,
Nataka kutambua uongozi wa ushirika wa wachungaji wa mji.
the leaders in the city,
Wale viongozi wa mji
and they received this meeting
walipokea mwaliko wa mkutano huu
with all their joy from their hearts.
wakiwa na furaha nyingi kutoka mioyoni mwao.
I want to acknowledge the leadership of CPCT.
Nataka kuweza kutambua,
Please just wave your hands wherever you are. Put your hands together for them.
asante sana kiongozi, wapigie makofi.
I also want to acknowledge all the bishops,
Nataka kutambua maaskofu wote,
our fathers in the city,
baba wetu katika mji, baba zetu katika mji,
who have taken their time
ambao wamechukua muda wao ili kutuheshimu, waje wawe sehemu ya mkutano huu.
to honor us, to come and be part of this meeting. Bishops, wherever you are, just wave your hands.
Askofu, mahali popote uliponyosha mkono,
Put your hands together for Jesus.
inua, pigeni makofi hawa katika jina la Yesu.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I'll specifically acknowledge Bishop Sekelwa,
Na hususan nataka kutambua uwepo wa Askofu Sekelo
who was the chairman of this committee, to make sure it happens.
ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati hii kufanikisha mkutano.
Put your hands together for Jesus. I also like to acknowledge all the pastors.
Nataka kutambua uwepo wa wachungaji.
Some of them have traveled from far and near
Baadhi yao wametoka mbali na wengine karibu,
just to be part of this meeting.
ili wawe sehemu ya mkutano huu.
Let me begin with the foreign delegates,
Nianze na wachungaji mliotoka nje.
pastors who came from outside the country
Wachungaji mliotoka nje, naomba ili kuwa sehemu ya mkutano huu.
just to be part of this meeting. Wherever you are, please rise up on your feet.
Popote ulipo,
Just wave your hands.
simama tu.
Shall you put your hands together for Jesus, for them?
Wapigie makofi wachungaji kutoka nje.
They came from Kenya.
Wametoka Kenya, wametoka DRC Congo,
They came from Congo, DRC. Some of them have come from Zambia.
baadhi yao wametoka Zambia, wengine wametokea Rwanda.
Some of them have come from Rwanda. Why can't you put your hands together for Jesus?
Wape makofi.
I also acknowledge all the pastors in the city.
Natambua wachungaji wa mji huu wa Mwanza
who have come just to be part of this meeting.
waliokuja kuwa sehemu ya mkutano huu.
Any pastor in the house, just wave your hand wherever you are.
Mchungaji wa Mwanza, inua mkono wako, tuwapigie makofi.
Oh, put your hands together for them. Praise the Lord. I also want to acknowledge you that has come, and you shall not be disappointed.
Amen. Nataka kutambua uwepo wenu mliokuja. Kwa hakika hautaaibika.
And I know God will bless you in the name of Jesus.
Najua ya hakika Mungu atakubariki katika jina la Yesu.
God's servant is in the house.
Mtumishi wa Mungu yupo katika nyumba hii.
I know God has sent a word to him.
Najua Mungu amemtumia neno.
Because the Bible says God sent his word.
Biblia inasema Mungu alituma neno lake, nalo alilolituma likawaponya
And the word that he sent, it healed them and delivered them from all their troubles.
na kuwaokoa na matatizo yao.
God knows what you're going through.
Mungu anajua unachokipitia.
And that's why he has packaged a word in his servant.
Na ndiyo sababu amefunganisha neno katika mtumishi wake.
He has been my mentor.
Amekuwa mkufunzi wangu, amekuwa mwalimu wangu,
He has been my teacher. He has been my coach.
amekuwa ni kocha wangu, amekuwa ni baba yangu.
He has been my father. I followed him closely.
Nimemfuatilia kwa karibu.
There were times when I could just put his photo in my pocket
Kuna kipindi nikachukua picha yake nikatia mfukoni mwangu ili niteke katika upako wake.
to tap in the anointing. Anything I have taught you,
Kila kitu nilichokufundisha nilijifunza kwa baba yangu.
I learned it from my father. He trained me in ministry. He taught me discipline in ministry.
Alinifundisha katika huduma, alinifundisha nidhamu ya huduma,
He taught me stewardship, no matter the position.
akanifundisha uwakili wa huduma.
And what a joy
Haijalishi cheo chako, ni furaha namna gani kwamba yuko hapa katika nyumba hii.
that is in the house today. The one who taught me, the one who trained me,
Yeye aliyenifundisha, aliyenifunza,
whom we have been following online, he's here today live, just to make sure that you are blessed.
ambaye tumemfuatilia kwa mtandao, yuko hapa live. Hakikisha umebarikiwa.
And before we bring Daddy up,
Na kabla kumsimamisha baba aje, alikuja na kundi,
he came with a team. And part of the team is a minister.
na sehemu ya kikundi chake ni mhudumu wa Injili.
She can sing just to bring down the presence of God.
Huyu anaweza kaimba akashusha uwepo wa Mungu.
And I want to take this opportunity.
Nataka nichukue fursa hii nimlete huyu binti
I want to bring her up just to come and be a blessing as she prepares the way, as she makes the way in the spirit, so that we may be blessed.
aje kuhudumu, awe baraka kwetu ajapo sasa. Aha, ili tupate kubarikiwa.
Shall we rise up on our feet?
Zote tuinuke kwa miguu yetu, tupige makofi,
I wish I put our hands together. Let's welcome Sister Deborah as she comes up to minister choir.
tumlete dada Deborah
Come up.
kwaya.
Put your hands together for Jesus.
Pigieni Yesu makofi.
You can do better than what you're doing now.
Unaweza fanya zaidi ya kile unafanya.
You can clap better than what you're doing now.
Piga makofi makubwa.
Put your hands together for Jesus.
Hallelujah.
Shout hallelujah. Please.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And as she gets set, Daddy didn't come alone.
Anapojiandaa tayari,
He came with mommy.
alikuja, hakuja peke yake, alikuja na mama.
And I know she has a word for us.
Na ninatambua analo neno kwetu.
I want us to put our hands together as we bring mommy on the stage just to pass a word of greetings.
Nataka tupige makofi, tumlete mama jukwani apitishe neno la salamu.
Put your hands together. You can shout in the house.
Piga makofi ya mama.
Amen. Mommy, you're welcome.
Hallelujah.
Shout hallelujah.
Piga hallelujah.
Please, you may be seated.
Mnaweza mkaketi.
Amen.
Amen.
Today is your own day. All your expectations today will be granted you.
Leo ni siku yako na matarajio yako yatatimia leo.
Whatever has become trouble in your heart,
Chochote kilichokuwa tatizo katika moyo wako,
you have suffered a while.
umeteseka kwa muda mrefu, leo Mungu anakutembelea.
Today, God will visit you. God will remember you for good.
Mungu atakukumbukia mema.
That burden in your life shall be lifted up today.
Mzigo ulio ndani ya maisha yako utakuondokea.
None of you will go back home the same.
Hakuna atakayeondoka hapo ulivyokuja.
For our children, they will remain a shining star.
Watoto wetu watakuwa nyota zing'aazo.
And every other person that is seated today,
Na yeyote aliyeketi hapa,
God is also ready for you.
Mungu yuko tayari kwa ajili yako.
I want you to smile to your neighbor and say, you are welcome.
Oh, tabasamu kwa jirani, mwambie umekaribishwa.
Amen.
Amen.
We want to thank the Lord for the pastor and the wife for receiving us,
Tumshukuru Mungu kwa mchungaji na mama kwa kutukaribisha,
and all our church leaders.
na viongozi wote wa kanisani tunawashukuru.
We appreciate you, sirs. God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Amen. Amen. Glory to Jesus. Such an honor to be here. I want to thank my father, my mother for the privilege and the honor to be here. Thank you, Pastor.
Ni heshima kwangu kuwa hapa.
Thank you, Mommy. Thank you so much for the honor.
Asante mama.
Thank you for the privilege. We are here to encounter favor this evening, and we are just here to worship God.
Tuko hapa kukutana na kibali. Tunataka tumwabudu Mungu.
You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Yes, you are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all. Somebody just wave your hand. The glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Sing it with me. Say, you are Alpha. You are Alpha. That's it.
From the rising of the sun to the set of the same, your name is to be hallowed. From the rising of the sun to the set of the same, your name is to be hallowed. Adonai. So the majesty is here. Jesus is here. Somebody raise it. Oh, Adonai, say Ado, Adonai. That's it. We call you Adonai, say. We acknowledge your presence here, Jesus. Oh, we call you Adonai, say. We call you Adonai, Adonai. Oh, Adonai, say. You are Adonai. From the rising of the sun to the setting of the sun, your name is to be hallowed. From the rising of the sun to the setting of the same, your name, your name, your name, your name, your name, your name is bigger, your name is greater. From the rising of the sun to the setting of the same, your name is to be honored. We call you Adonai. From the rise of the sun to the set of the same, your name is to be hallowed. From the rising of the sun to the set of the same, your name is to be hallowed. Just lift your hands, lift your voice everywhere. Give him the glory. Lift your voice. Worship the majesty. Worship the majesty. Adore his presence. Enjoy his presence. His presence. The Bible says, better is one day in your court than 1,000 elsewhere. Better is one day, one day, one day, one day in your court than 1,000 elsewhere. Better is one day in your court. The time to favor me is now. The set time to favor me has come. It's not tomorrow. I'm not waiting for tomorrow. Tomorrow, Lord, may be too late. The set time to favor me is now. Now is the set time. I'm not going to wait for tomorrow. I take it now. I take it now. I take it now. Now, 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 now. I take it now, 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 now. What belongs to me, take it now.
What belongs to you, take it now. What belongs to you, take it now. Take it now. In his presence is fullness of joy. And at his right hand, there are pleasures, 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 pleasures forevermore. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah is the highest praise. Hallelujah. Hallelujah. Just the church, everybody lift your hands. Sing hallelujah. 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 Oh, Jesus. Jesus, you are here. Jesus, you are here. Hallelujah. We sing hallelujah.
Raise your hand, everybody.
Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, sing hallelujah. We worship your majesty. We bow before your throne of grace to sing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Raise your hand and sing again. Hallelujah. Will you wave your hand, everybody in the assembly?
Hallelujah.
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 Raise your voice and sing, thank you, thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Everybody thank him, thank him. Thank you, Jesus.
We are grateful. We are grateful. Thank you.
Thank
Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Will you sing again? Lord, I praise you, everybody.
Lord, I praise you, Lord.
Lord, I praise you. Something is happening here tonight. As you raise your hand to praise him, he's touching you out there. I praise you. Oh, oh, oh. Sing one more time. Hallelujah, hallelujah. Come on, raise your voice, everybody. Oh, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. We give you glory. We give you glory. We give you glory, Lord.
Tu Bwana, kila mmoja wetu, inueni sauti zenu,
Raise your voice. Raise your hand before the Lord.
inua mikono juu, kila mmoja inua mikono yako, mwabudu Yesu.
Come on, everybody. Raise your hand. Bless his name. Lift up your hands. Lift up your voice.
Inua mikono, inua sauti, mwabudu Yesu, mwabudu Yesu.
Him, worship him, worship him. Worship him. Thank you, Jesus. Tell him how much you love him, everybody.
Kila mmoja mwambie Yesu nampenda,
He is worthy of our praise.
Mungu wa sifa zetu.
In Jesus' precious name, we are praying.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Kila mtu sema amen.
If that clap is for the Lord, make it louder.
Kama hiyo makofi ni ya Bwana, weka juu zaidi.
And shout as well.
Piga kelele.
Glory, hallelujah.
Hallelujah. Ooh.
Hallelujah. Amen.
Amen.
You have lifted up your hand to worship him.
Umeinua mikono kumwabudu.
Now lift it up to receive his blessing.
Inua mikono kupokea baraka na kutangaza umebarikiwa.
I declare you blessed. Let your amen be loud.
Sema amen.
I declare you blessed.
Tangaza umebarikiwa.
I declare you favored.
Una kibali.
I cancel every misfortune from your life.
Nafuta mikasa juu yako na kutangaza umebarikiwa.
I declare you blessed. And all who believe they are blessed, confirm it with a big shout of amen.
Piga amen kusema umebarikiwa.
If your amen will be bigger than your neighbor's own, let your amen be louder.
Weka amen yako kubwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen means let it be so.
Amen maana yake na iwe hivyo.
Amen means I believe.
Inamaanisha ninaamini.
Amen means I receive.
Inamaanisha nimepokea.
Will you therefore let your amen show where you are standing?
Piga amen yako.
Hallelujah.
Amen.
Before you take your seat, express your love, your blessing to your neighbors.
Kabla uketi,
Minimum 3-4 people. Tell them you are blessed. I love you.
wasalamie watu wawili watatu, waambie umebarikiwa sana.
You are blessed. You are blessed. You are blessed.
Mkaribishe, mkaribishe, mkaribishe.
Karibisha, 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 karibisha.
Karibisha, karibisha.
Amen. Please get seated.
Amen.
I know you would like to clap for the Lord again.
Najua utapenda kumpigia Bwana makofi tena. Piga Bwana Yesu makofi tena.
If you truly appreciate that ministration, short ministration
Kama mmependa huduma ya dada yetu,
by Minister Deborah and our wonderful choir here, please give God another big hand.
kwaya yenu inapendeza.
Amen. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
You are blessed.
Mmebarikiwa sana.
My wife and I are very grateful to God
Mke wangu pamoja nami twashukuru sana Mungu
for the privilege He has given to us to be in the midst of these very wonderful people of God.
kwa nafasi na fursa ametujalia tuwe katikati na miongoni wa watu wake wa kupendeza kama nyinyi.
Your reception of us ever since we came in has been very warm,
Mwaliko wenu na makaribisho yenu tangu tumeingia umekuwa wa kufana sana.
and we do not take it for granted.
Hatuwezi tukachukulia ama tukaipuuza.
You loved us, you received us.
Mlitupenda mkatukaribisha,
It's our honor.
ni heshima yetu.
I would like you to know that for you honoring us, God will honor you back in return.
Kwa vile mlivyotuheshimisha, Mungu atawaheshimisha nanyi.
Let somebody say a bigger amen.
Piga amen kubwa.
We want to particularly appreciate God for Pastor George Mukabwa
Nataka tushukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji George Mukabwa
and his very dear wife.
na mke wake mpendwa.
I know he has been a blessing to you.
Najua amekuwa baraka wa kwenu, si ndivyo?
Even though you are acknowledging it,
Hata ijapo umeshaonyesha kwamba mnampenda,
I know he's been a blessing to you.
najua amekuwa ni baraka kwenu.
If he is not, you will not have been here tonight.
Amen. Kama asingelikuwa yeye tungekuwa hapa jioni hii.
We'd like to thank God for your life, Pastor George,
Mchungaji George, twashukuru Mungu kwa maisha yako na mke wako mpendwa
and your wonderful wife. And at the same time, all of our church leaders here
na viongozi wote wa humu kanisani,
at Jesus Restoration Center
kwa kanisa la JRC
in Kirumba.
Kirumba. Kirumba. Aha.
Aha. Help me clap for my wonderful interpreter. We want to thank God for every one of you.
Nashukuru Mungu kwa kila mmoja wenu.
Also, particularly, I want to thank God for all of our wonderful leaders in this community,
Na tunashukuru Mungu kwa viongozi wetu, wachungaji wa maeneo haya,
all of the bishops and the pastors
maaskofu na wachungaji
who were there to receive us at the airport
mliokuweko kule airport kutukaribisha,
and who are still here tonight.
ambao bado mngalipo hata jioni hii.
You made a choice to be here. You made a choice to be here
Mlifanya chaguo la kuwa hapa ili kutuheshimisha.
to honor us. And we know that this honor shall extend back to you.
Tunajua heshima itawarudia.
Join me, say loud amen on the behalf of our servants of God
Sema amen kwa niaba ya watumishi wa Mungu
in the precious name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
To God be the glory forever.
Kwa Mungu wetu na apokee utukufu.
On the behalf of everyone in our team,
Kwa niaba ya kila mmoja na kundi letu,
we believe that God will confirm his word in your lives.
tunaamini Bwana atalitimiza neno lake kwa maisha yenu katika jina lake Yesu Kristo.
In the precious name of Jesus. Amen.
Amen.
And for my wonderful interpreter,
Na kwa mtafsiri wangu mzuri sana, makofi yake iko wapi?
you must teach me this thing before I leave here.
Asante.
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 Asante. Asante, interpreter.
Amen.
Amen. You are all blessed.
Nyote mmebarikiwa.
I'm told that the theme for this program is Encounter with Mega Favor.
Nimeambiwa kwamba maudhui ya kongamano hili ni kukutanishwa na upendeleo ulio mkuu zaidi.
This theme suggests that there is regular favor and there is
Hii inamaanisha kwamba kuna kibali cha mara kwa mara
mega favor,
na kuna kibali cha kipekee.
which also shows that favor can grow.
Inamaanisha kibali kinaweza kukua kwa viwango.
You have been enjoying favor before.
Umekutanishwa na vibali hapo nyuma,
Now it will become mega.
kibali kitaongeza kiwango.
If I'm talking about you, say loud amen.
Iwapo ni wewe naongea juu yake, piga amen.
Now, please listen to this.
Sikiliza hii.
Don't let any good word pass in front of you without catching it.
Sikiliza, usiruhusu neno nzuri lipite mbele yako bila kulikamata.
And you'll catch it by saying amen.
Unakamata ukipanua mdomo ukisema amen.
You see, God does not impose his blessing on people.
Mungu alazimishi baraka kwa watu wake.
You have to be vigilant like an hunter
Lazima uwe macho kama mwindaji
to quickly catch your own.
ili ukakamata ya kwako.
I'm saying to you, you are graduating from favor to mega favor.
Nasema unapanda kutoka kibali cha kawaida kawaida mpaka kibali cha kipekee.
You see how my interpreter is catching his own?
Si unaona na kamata yangu, kamata yako na huko,
You will catch your own too.
na wewe utakamata ya kwako.
Before I go far, I'd like to particularly also acknowledge the good show of love by Bishop Lawrence that came with us all the way from Dar es Salaam.
Nataka nitambue uwepo wa Askofu Lawrence kwa upendo wako, umetoka nasi toka Dar es Salaam.
Can you stretch your hands here, everybody?
Kila mtu nyosha mikono ukielekeza huku.
Favor will meet with you and overtake you.
Kibali kikutane na wewe na kikuzidi.
See, everything about God
Kila kitu kuhusu Mungu
follows ways.
kina njia zake.
God is a God of ways.
Mungu ni Mungu wa njia,
And you don't wish ways, you learn ways.
na kupitia hizo unafundishwa ama kuzijua njia zake.
If you like, call it procedure or process.
Twasema ni njia ama mbinu ama mikakati fulani ama mchakato anaotumia Mungu.
In the field of science,
Na katika nyanja ya kisayansi
everything is by process.
kila kitu kina mchakato wake.
In manufacturing, it is process.
Katika viwanda vya utengenezaji kuna mchakato ya bidhaa hupitia.
Spiritually also, it is process.
Kiroho pia kina michakato yake.
Which means what I know, you can know if you follow how I follow.
Inamaanisha ninachokijua wewe unaweza kukijua ukifuata njia niliyofuata.
God is not partial.
Mungu hana mapendeleo.
I've often said, if you do what I do, you will see what I see.
Nasema hivi, ukitenda nilichokitenda mimi, utakiona nilichokiona mimi.
How did Moses become outstanding?
Musa alitokea akawa mtu mkubwa namna gani?
He knew the ways of God.
Naye Musa alizijua njia za Mungu.
Psalm 103 verse 7.
Zaburi 106 mstari wa 7.
Moses knew the ways of God
Musa alizijua njia za Bwana
to perform the acts of God.
ili kutenda matendo ya Mungu.
So acts, if you like, signs and wonders,
Matendo, ishara na maajabu
comes to you by the way you know.
huja kwako kwa njia unazozijua.
That's why Moses prayed
Ndio sababu Musa
in Exodus chapter 3,
Kutoka sura ya 3
from verse 7,
tokea mstari wa 7 mpaka 11,
verse 11. He said, Lord, show me the way.
amwambia Bwana, nioneshe njia yako,
Show me the way.
nioneshe njia yako.
If you know the way,
Ukijua njia
you cannot miss the act.
inamaanisha hautakosa matendo yake.
So leaders always teach people the way.
Viongozi huwafundisha watu njia.
When Jesus came
Yesu alipokuja
in Matthew 11:28
Mathayo 11:28
and 29,
mpaka 29,
he said to the people,
akaambia watu, njooni kwangu
come to me, all of you who are struggling,
enyi msumbukao,
and I will give you rest.
nami nitawapa pumziko.
Tonight, God will give you rest.
Mungu atakupa pumziko ya kwako.
How?
Kwa njia ipi?
He said, come and learn of me.
Alisema njoo jifunze kwangu.
Come and learn of me.
Njoo mjifunze kwangu.
Verse 29.
29.
For I am meek and lowly in heart.
Maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, na kupitia kujifundisha kwangu mtajua njia
And through learning, you will know the way and find rest
na mpate pumziko ya nafsi zenu.
unto your souls. So Jesus came to show us the way
Yesu alikuja kusudi atuoneshe njia kwa kutufundisha, kwa kutuonesha.
by teaching us, by showing us. Wonderful parents
Wazazi walio wazuri
will not always make food for their children.
hawatatengeneza chakula kila mara kwa watoto wao.
You don't make food for your 12-year-old or 13-year-old child.
Utamtengenezea chakula mtoto wa umri miaka 12, unampeleka mtoto jikoni, namwambia mchele uko hapa,
You take the child to the kitchen. Here is rice, beans.
maharage
Here is pot.
hapa, kuna sufuria.
If you are hungry,
Ukiona njaa
go to the kitchen.
nenda jikoni.
Many of us are always praying, oh God, give me, oh God, give me, oh God, give me favor, give me blessing.
Nipe kibali, niangushie kibali.
That's not a good father you are talking to.
Huyo sio baba mzuri unamuongelesha hivi.
You are talking to the father who wants you to know how to get it.
Unamuongelesha baba anataka ujue njia ya kupata kibali.
Jesus was teaching James, John, and Peter.
Yesu aliwafunza Yohana, Yakobo na Petro.
So after Jesus left,
Yesu akishaondoka,
they were not praying, Jesus, where are you? Come and help us.
Yesu uko wapi ulituacha?
They stood.
Walisimama.
Peter said, what I have, like my master, I give unto you.
Petro akasema, nilicho nacho kama bwana yangu nakupa.
So what we are after these 2 days is to show you how to get this thing by yourself.
Amen. Siku hizi mbili tuko hapa makusudi tukuonyeshe njia ya kupata vitu hizi zote.
And to all my wonderful co-laborers in ministry,
Na watenda kazi pamoja nami katika huduma.
don't sit down like a pastor magician.
Usikae hapo kama mchungaji mganga.
Any small thing you are praying for the people, you are blessed, you are blessed.
Kila naomba unaombea watu mimi.
Teach them how to be blessed.
Wafundishe watu jinsi ya kubarikiwa.
The Lord said to me a few months ago,
Bwana aliniambia miezi michache imepita.
He said, teach the people not just what you know, but what you do.
Na akaniambia wafundishe watu sio tu kile unajua, lakini kile ambacho unatenda wewe mwenyewe.
If you teach people what you know, you leave them as babes. But teach them what you do to raise them as men.
Ya akaniambia ukiwafundisha watu kile unachojua tu peke yake, utakuwa umewalea ni watoto, lakini ukiwafundisha kile unachokitenda utawainua wao watu wazima.
So we want to know the ways, the ways. How do I live in favor?
Tutajifundisha njia, namna, mbinu, njia tutapataje kibali, njia ya kupata kibali.
The ways, the ways to favor, the ways to favor. And you know, what you know is what you will show.
Unachojua ndicho kinachoonekana kwako.
If you know it, it will show.
Ukijua kitaonekana kwako.
How does a student prove that he knows what you are teaching?
Mwanafunzi huonyesha vipi kwamba anajua anachofunzwa na mwalimu?
The result of the exams.
Matokeo ya mtihani.
You don't beg for results.
Huwezi kulipia kwa matokeo.
You know to write exams
Unajua kuandika mtihani
and to show the class you belong to,
na uoneshe darasa ambalo uko ndani,
whether distinction or very good or good or poor,
iwe ni ile ya wastani ama ile zaidi ama ile ya chini.
the ways to favor.
Njia za kuleta kibali,
Gaining access to favor.
kuweza kuafikia kibali.
Keys to walking in favor, not begging for favor.
Funguo za kuingia ndani ya kibali, sio kuomba omba kibali.
There are those who beg for favor. There are those who walk in favor.
Kuna watu wanaomba omba wapate kibali na kuna wale wanatembea ndani.
After this meeting, you'll be walking in favor.
Baada ya mkutano huu utatembea ndani ya kibali.
If that prayer is for you, say louder, amen.
Sema amen.
Mega favor is your portion.
Kibali kizidicho ni fungu lako.
In the school of common favor, you look for who to favor you.
Katika shule ya kibali cha kawaida unatafutana ni nani atakayenipa kibali.
But in mega favor, people look for you.
Ukipokea bonge la kibali unafuatwa ni watu.
People favor me not because I'm a pastor,
Watu wanakutakabali si kwa sababu mchungaji,
but because I have learned the ways to favor.
ni sababu nimejifunza njia za kibali.
Don't forget, what you learn, you know.
Usisahau unachojifundisha unakijua, na kila unachojua unaonyesha.
And what you know, you show. If you know it, it will show. If it's not showing, you don't know it.
Kama unajua kitaonekana, kama kionekani ujui.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
First of all,
Na kitu cha kwanza mno,
I want you to know that favor is your heritage as a child of God.
nataka ujue kibali ni urithi wako kama mtoto wa Mungu.
Heritage means rights.
Urithi maana yake ni haki yako, ikitegemea na familia ambayo umezaliwa ndani.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Amen.
If you belong to a poor family,
Ikiwa familia yako ni maskini,
you'll be living in poverty.
utaishi katika umaskini.
If you belong to a wealthy family,
Iwapo familia yako ni tajiri,
you don't beg for wealth, you live out wealth.
yaani uombaombi upewe utajiri, unaishi kwa utajiri, maana yake ni urithi wako.
That means it is your heritage. Favor is your heritage as a child of God,
Kibali ni urithi kama mtoto wa Mungu.
because what your father has is what he gives to you.
Alicho nacho baba yako ndicho anachokupa wewe.
You don't rehearse riches.
Ujaribu kufanya majaribio ya mali.
If you belong to a wealthy family,
Ukiwa kwa familia ya utajiri,
you wake up and find yourself in wealth.
ukiamka unaamkia kwa utajiri.
So when you are born again,
Wakati unapozaliwa mara ya pili,
you are born into favor.
umezaliwa ndani ya familia ya kibali.
Because God, your father, is the owner of favor.
Baba Mungu wako ndio mwenyeji wa kibali.
How do we know?
Utajuaje?
Exodus 3:21.
Kutoka 3:21.
God said, I will give these people favor.
Mungu alisema, nitawapa hawa watu kibali.
Can a man give what he does not have?
Je, mtu anaweza peana asichokuwa nacho?
So if he says he will give it, that means he has it.
Akisema nitapeana, anacho.
I say your father is the owner, the custodian, the giver of favor.
Baba yako ndiye anayemiliki kibali.
Your perspective of your father is what determines the measure of the inheritance you enjoy.
Mtizamo ulio nao kwa baba yako ndio utaamua kiwango cha urithi utakaochukua.
I live with the understanding that I cannot suffer misfortune
Ninaishi na ufahamu ya kwamba siwezi kuteseka mikasa, maana baba yangu, baba huyu wa kwangu huyu
because my father, my own father, they call him God the Almighty.
anaitwa Mungu Mwenyezi,
They call him the El Shaddai.
Mungu mwenye uwezo wote,
He owns all things.
anamiliki vyote.
Jesus said, if you, being an earthly father, knows how to give good gift to your children,
Yesu alisema, iwapo ninyi baba wa duniani
how much more will your heavenly Father give to you?
mwajua kupeana vitu vizuri kwa watoto wenu, na baba ya mbinguni zaidi zaidi aje atawapa.
Stop thinking that God is punishing you.
Wacha kufikiria ati Mungu anakuadhibu.
You serve the Father of favor.
Wamtumikia baba wa kibali.
If you understand this, you'll be smiling the way I'm smiling.
Kama unaelewa hiyo, mbona tabasamu sioni, siuonyeshe?
If you are a prince in the palace, you walk majestically.
Ukiwa wewe ni mtoto wa mfalme, kwenye nyumba ya mfalme unatembea aste aste.
Amen. Princes don't run. They walk majestically.
Watoto wa wafalme wakimbii kimbii, wanatembea aste.
Because the king in the palace keep telling them, you are a prince, behave like one.
Mfalme anawaambia kila mara, ninyi ni watoto wa wafalme, tembea, jielekeze kama mfalme.
Behave. Behave like one. Because you will soon grow from being a prince to becoming a king.
Utatoka kuwa mtoto wa mfalme uwe mfalme mwenyewe.
So you don't see a prince going to beg for money.
Huoni mtoto mfalme anaombaomba hela kule nje?
That's why I don't beg.
Ndio sababu mimi siziombiombi hela na huku na kule.
I live as a child of the Father who owns everything.
Naishi kama mtoto wa baba anayemiliki kila kitu.
I'm glad you are smiling out there.
Aha, naona tabasamu ikitokea huko.
A number of people ask me, you always look calm and relaxed.
Unauliza, unaonekana mtulivu, uone una wasiwasi?
Because I have a father
Si niko na baba
who favors me.
ambaye amenipa kibali.
We are going to see later.
Mtaiona baadaye.
One of the core meaning of favor is to be liked.
Mojawapo ya kipengee kimoja cha kibali ni kupendwa.
People who don't naturally like you are compelled to like you.
Wasiokupenda wanalazimika kukupenda.
They say to you, I don't know why I'm giving you this thing, but I just feel like giving you.
Sijui mbona nakupa hii lakini nahisi tu kukupea, sitaki lakini.
They don't feel like giving you. Your father of favor moved them to go and give to you.
Hawaishi kukupa, lakini baba yako wa kibali anawashurutisha wakuletee.
So when you are born again, there is a package of salvation.
Wakati unapookoka kuna kifurushi cha wokovu.
Just like when you are given an employment, there are benefits that comes with it.
Unapopeana ajira ama ukipokea ajira kuna marupurupu.
So salvation is not empty.
Wokovu haukukuja peke yake.
Salvation is not just about being programmed to go to heaven. Of course, that is the main thing.
Kuokoka sio tu kwenda mbinguni peke yake, ijapo ndicho kitu cha maana zaidi.
But while you are going to heaven, there are things for you to enjoy to make you relax and confident that there is truly an heaven.
Ukiwa kwa njia ya kwenda mbinguni kule kwa barabara, kuna vitu vya kuhakikisha safari yako ni salama.
If you are going on a journey, for instance, from Dar es Salaam to Mwanza here by road, you know how many hours it takes?
Dar es Salaam mpaka Mwanza ni masaa mangapi? Ni ngapi?
And there is no food, no food, no drink in the journey.
16. Na kusiwa na chakula, hamna maji na uko kwenye basi.
You will be tired. So we are saved on our journey to heaven.
Tumeokoka tukiwa kwa safari ya kwenda mbinguni.
If there is nothing to eat and drink in that journey, you may change your mind.
Kama hakuna kitu cha kukula kwenye basi, unaweza badilisha ukashuka.
So when God saved you, He gave you packages to be enjoying so that you can be reassured that the journey is safe and you will soon get there.
Ulipookoka Mungu alihakikisha amekupa kifurushi kiweke safari yako salama, ukijua ninakoenda mbele kuko sawa.
Shower. Amen. Hebrews chapter 6 verse 9.
Waebrania 6:9.
Hebrews 6:9.
Waebrania 6:9.
But beloved, we are persuaded better things of you and things that accompany, things that come with salvation, though we thus speak. So there are things that comes with salvation.
Anasema wapendwa, tumeshawishika ya kwamba yapo mambo yanayoambatana na wokovu.
Salvation is likened to when God took them from Egypt to the promised land. So he said, as you are going, you will not go empty, but I will give you favor so that you can carry things with you when you are going.
Amen. Wokovu unafananisha kama safari ya Waisraeli kutoka Misri, Mungu akisema mkiondoka huko hamtaenda mikono tupu.
Is somebody with me?
Amen.
David said, therefore, bless the Lord, O my soul,
Daudi asema hivi, muhimidi Bwana nafsi yangu,
and forget not all his benefits of salvation.
usisahau fadhili zote zake zote.
He saved you from sin,
Alikuokoa kutoka kwa dhambi, kilicho cha muhimu sana.
which is the most important. Then he healed your body.
Akaponya mwili wako,
Then he gave you good food
akakupa chakula kizuri, akakulisha
so that you can be looking young,
ili uonekane mchanga mchanga kama mimi hapa na mtu wangu.
like myself. Amen.
Amen.
So there are things that come with salvation.
Kuna vitu vinavyoambatana na wokovu.
And you know what the word of God said?
Unajua nini?
1 Corinthians 3:21.
Wakorintho wa kwanza 3:21.
He said, all things are yours. All things are yours. All things are yours. Say with me, all things are mine.
Vitu hivi vyote ni vyangu. Sema ni vyangu.
All things.
Sema vitu vyote ni vyangu.
Now, many of you have heard parents say to their children,
Baadhi Baadhi yenu mmekuwa na wazazi wanaowaambia watoto wao,
that everything I'm doing is for you children.
hii kila kitu ninafanya ninawafanyia nyinyi.
How many of you have said that to your children before?
Wangapi mmemwambia watoto wao?
So you leave inheritance for your children.
Unaachia watoto urithi.
You tell them everything is yours. Everything is yours.
Umwambie hii yote ni yako.
And that's what God is saying to you. Everything is yours.
Mungu anakuambia hii yote ni yako.
Everything is yours.
Kila kitu ni chako Bwana.
That's why when the prodigal of the prodigal son was very angry that the father didn't give him anything,
Ndio sababu yule ndugu mkubwa wa mwana mpotevu alikasirikia baba yake kwamba hukunipa hata mwana mbuzi.
the father said, everything I have is yours.
Baba akamwambia, kijana yangu, kila kitu niko nacho ni cha kwako.
But you are ignorant. You didn't ask for it.
Wewe hujui, hukuuliza, hukuomba.
The good news is that everything that God has is yours.
Habari njema ni kwamba kila kitu anachomiliki Mungu ni cha kwako.
That is what we call heritage.
Hicho ndicho tunaita urithi.
This is why in your home,
Ndio sababu kwako nyumbani
you don't ask any of your children, why did you take the bread on the table?
uulizi mtoto, mbona uchukua hiyo mkate huko kwenye meza?
You may ask a servant or a slave,
Kama kuna watumwa ama vijakazi ndio utaweza kuuliza, mbona uchukua hiyo mkate?
why did you take that bread? But you don't ask your child.
Lakini mtoto wako utamuulizaje?
The bread is for your children.
Maana mkate ni wa watoto.
Favor is for you.
Kibali ni chako wewe.
If you understand what I'm talking about,
Iwapo utaelewa tu hii,
you will dance when you get home.
utacheza tu ukifika nyumbani,
You will not beg again.
hautaombaomba.
So, favor is the token of our deliverance from sin,
Kwa hivyo kibali ni ruburubu ya ukombozi wetu kutoka kwa dhambi,
which also means that we are saved to be blessed.
inayomaanisha tuliokolewa tubarikiwe.
Acts 3:26.
Kutoka 3:26, alikuokoa na akakubariki.
He saved you and blessed you. Unto you first, God, having raised up his son Jesus, sent him to bless you.
Amen. Mungu akisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi.
What did he send Jesus to do?
Alimtuma kufanya nini?
To do what?
Ili
Am I the one who said it?
ni mimi nisema haya, ili kuwabarikia.
To bless you. He is God of blessing.
Ni Mungu wa baraka.
Raise your hand.
Inua mkono wako.
I bless you in his name.
Nakubariki kwa jina lake Mungu.
I bless you in his name.
Nakubariki katika jina lake.
I bless you in his name.
Nakubariki kwa jina lake.
Blessing is cure to curses.
Sikiza, baraka ni dawa ya laana
Favor is cure to misfortune.
na kibali ni dawa ya mikosi.
Everywhere you go to from now,
Kila unakoenda toka leo,
favor will be smiling at you.
kibali kitatabasamu juu yako.
I'd like you to say a very loud believing amen.
Piga amen kubwa.
Do you know that some of you on your way going home after the service tonight,
Hey, hamjui baadhi yenu mkiondoka mkutano mkienda nyumbani,
they will be disturbing you with telephone calls?
ayaya, simu utapigiwa simu.
As I'm speaking right now, they are looking for your contact.
Ayayayaya, ninapoongea kuna mtu anatafuta namba yako ya simu.
You will wake up in the morning in another world altogether.
Utaamka asubuhi, ulimwengu umegeuka.
By this time tomorrow, you are testifying.
Kesho panapo majira ya sasa utakuwa na ushuhuda
In Jesus' precious name.
katika jina la Yesu.
Get seated.
Amen. Kaa.
A few definitions of favor.
Nataka kupeana maelezo machache kuhusu kibali.
Favor means to be liked,
Kibali maana yake ni kupendwa,
to be an attraction,
kukua kivutio ama kuwa na mvuto,
to be preferred,
yaani kupendelewa,
to be chosen.
kuchaguliwa kati ya wengi.
And it is not by merit,
Si kwamba umeifanyia kazi
strength or expertise.
ama ujuzi ulionao ama nguvu ulizonazo.
Otherwise, David would not have been chosen.
Kama ingekuwa hivyo Daudi angechaguliwa.
The prophet went to the house of Jesse, their father,
Nabii akaenda kwa nyumba ya baba yake Yese.
and all the sons of Jesse were brought out except David.
Wana wa Yese wakaletwa isipokuwa Daudi.
It didn't look like it.
Haikufanana kama Daudi anaweza pata hivyo.
But favor found him.
Kibali kilimtafuta.
Favor will find you.
Kibali kitakutafuta. Amen.
Look at what David said in 1 Chronicles chapter 28 verse 4.
Ona kila alichosema Daudi. Mambo ya Nyakati ya kwanza 28 mstari wa 4.
David revealed the secret of he becoming a king.
Daudi akafunua siri yake yeye kufanyika mfalme.
Howbeit, the Lord God of Israel chose me.
Walakini Mungu wa Israeli alinichagua.
Others didn't consider me, including my father, but he chose me.
Wengine hawakuniona kitu hata baba yangu, lakini Mungu akanichagua.
When God chooses you, everybody is compelled to bow.
Mungu akikuchagua kila mtu atalazimika kusujudu.
Look at that passage.
Angalia hilo fungu.
He said, God of Israel chose me before or instead of all the house of my father to be king over Israel forever.
Mungu alinichagua katika nyumba ya baba yangu niwe mfalme kwa nyumba ya Israeli.
How did he choose him?
Alimchaguaje?
Look at the later part. Let's save time.
Tuangalie ya mwisho.
He said, because he liked me.
Kwa sababu alinipenda.
He liked me.
Alinipenda.
So he made me a king over Israel.
Akanifanya mfalme wa Israeli.
He liked me.
Alinipenda.
Say, well, God likes me.
Sema Mungu ananipenda.
Say it again, God likes me.
Sema Mungu ananipenda.
Now, if I put before you 10 pieces of apple,
Nikiweka matunda mbele yenu 10 hivi,
and all the apples are looking at you,
na zote zinakuangalia hivi na macho,
and you chose one,
ukachukua moja kati ya 10,
and photographs snapped you that that is the one you choose,
picha zikapigwa zikionyesha ulichagua hilo,
others are left behind.
yale mengine yakaachwa nyuma.
Why did you choose that one?
Swali ni kwamba mbona ukachagua hilo?
You liked it.
Ulipenda, lilikupendeza.
So no matter who is saying, hey, why didn't you make me? No.
Haijalishi anayosema, mbona, wachana na hiyo.
You don't owe anybody explanation for the apple you choose.
Sikiza, hakuna mtu yeyote anahitaji maelezo kutoka kwako.
God does not owe anybody explanation for choosing you.
Mungu hahitaji maelezo kwa mtu.
Listen, why did you choose him?
Mbona alikuchagua? Mbona Mungu alimchagua?
I like him.
Sinampenda, kumpenda tu. Nampenda tu.
You make noise, I knock your head.
Piga kelele uone nitaku.
Hallelujah. Will you, in a relaxed mood, breathe in and out and say, God likes me?
Kwanza we kaa tulia. Usiwe na pressure. Sema ya kwamba Mungu ananipenda.
That's what you should be doing every time you get back home. Lay on your bed. Don't let the devil trouble you. Don't let worries kill you. Don't let anxiety of the world disturb you. Just put your hand on your head and say, I know my Father likes me.
Usihangaishwe, usibabaishwe. Ufikako kwako nyumbani, keti kwenye kitanda cha kwako, tulia pale, sema baba yangu ananipenda.
That is the secret of my looking relaxed all the time.
Hiyo ndio siri. Unaona mimi naonekana mtulivu.
I know I don't have the ability you have. I don't have the skills. I don't have the expertise. I don't have as much as you have. But I know my Father likes me. So he will choose me ahead of those who can do it.
Sikiza, sina kila ulicho nacho, sina ujuzi wako, sina hiyo teknolojia ya kwako, lakini najua Mungu ananipenda na atakuruka wewe anichague mimi.
I don't have capacity to compete with people.
Sina nguvu za kushindana na watu.
I don't, because there are people who are smarter than me.
Kuna watu ni werevu kuniliko.
I just rely on the fact that God chooses me because he favors me.
Nategemea ukweli kwamba Mungu ananipenda na alinichagua.
So you don't earn favor by your expertise.
Hupati kibali kwa ujuzi wako.
I am not a powerful or excellent preacher. I'm just a favored man.
Mimi si mhubiri shupavu, ni mimi ni mtu wa kibali tu.
So when I'm speaking, everybody listens to me.
Kila nikiongea kila mtu anataka kunisikiza.
He favors my look.
Anapenda vile nafanana.
He favors my utterance.
Anapenda vile natamka.
So people come and say, we like you, we like you. You are very good, you are very good.
Tunakupenda, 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 tunakupenda.
Raise your hand again. Everywhere you go, in your business, in your career, as students, anywhere you go, people will like you.
Kila mahali unaenda, kwenye taaluma yako, tasnia yako, kwenye biashara, kazini, shuleni, mwanafunzi, watu watakupenda tu.
The children of Israel in Egypt were slaves, slaves,
Wana wa Israeli Misri walikuwa watumwa, watumwa,
relegated people.
watu waliotupiliwa huko mbali,
They suffered, they took everything from them.
wakateseka, wakatwaliwa kila kitu kutoka.
But when their favor came,
Kibali kilipowatokea, kibali kilipowatokea,
when their favor came, people who enslaved them began to like them.
watu waliowafanya watumwa wakaanza kuwapenda.
If you will give anything to a slave, will you give gold?
Ukipeana mtumwa kitu utampa dhahabu.
They were covered with smell of favor.
Walifunikwa na marashi ya kibali.
And they began to ask them,
Wakaanza kuulizwa,
I hear you are going on a journey.
nimesikia unaenda safari,
Do you have gold?
na uko na fedha na dhahabu, uko na vazi nzuri, je, uko na begi la kuwekea?
What about dress? Do you have a bag to pack them? That's why the Bible says in Exodus 12:36,
Inasema Kutoka 12:36,
the Egyptians were stripped.
Wamisri walivuliwa,
They gave to them such things as they required.
waliwapa Waisraeli kila kitu walichoitisha, wakawapora Wamisri.
And they spoiled the Egyptians. Because they were giving to them, giving to them, giving to them.
Wanapeana kila kitu
Until the Israelites were clothed and the Egyptians became naked.
mpaka Waisraeli wakavikwa mavazi, Wamisri wakavuliwa uchi.
When you are favored by God,
Unapopata kibali kwa Mungu,
people can sell their properties to give to you.
watu wanaweza kuuza mali zao wakupe.
I speak over these great people the favor of God.
Natamkia hawa watu kibali cha Mungu.
Listen to me.
Sikize.
Anytime we are teaching the word, we are releasing the spirit behind that word.
Sikiza. Kila mara tunafundisha neno, tunaachilia roho nyuma hilo neno.
I am not only teaching you about favor, I'm releasing upon you the spirit of favor.
Sikufundishi tu kibali, naachilia roho ya kibali.
Receive it right now.
Pokea.
Receive it right now.
Pokea.
I declare you as a new candidate for mega favor.
Na kutangaza umefuzu kibali cha kipekee.
From tonight, you will forget your day of emptiness.
Tangu leo utasahau siku zako za utupu.
You will forget your days of nakedness.
Utasahau siku zako za uchi.
You will forget your days of misfortune.
Utasahau siku zako za mikosi.
Look at me here.
Nione.
God who favors me will favor you.
Mungu aliyenitakabali atakutakabali wewe.
Raise your voice in prayer and begin to take it right now.
Inua sauti yako, anza kuomba.
I receive it, I take it, I receive it, I take it, I receive it, I take it.
Sema napokea, nachukua, nachukua kibali, nachukua kibali, nachukua kibali.
Thank you, Lord.
Napokea, napokea.
In Jesus' precious name we are praying.
Amen. Amen.
Amen. Please get seated.
Naomba tuketi.
God bless you mightily.
Mungu akubariki. Hallelujah.
Within the time we have remaining,
Katika kipindi kimesalia muda mfupi huu,
I want to show to you The root of favor
Nataka nikuoneshe shina la kibali
before we begin to examine the ways of favor.
kabla tuangalie njia za kibali.
Root
Mzizi.
determines fruits.
Mzizi unaamua matunda yake.
Farmers don't beg for fruit.
Wakulima hawaombi wapate matunda,
They take care of the root.
wanajali mizizi yake ya mmea.
I know a number of us have been in the farm before.
Najua mambo ya shambani,
In farming,
katika shamba na ukulima unapalilia vizuri kando yake,
you cater for the root, and the root will give you the fruits.
mizizi ikipata lishe itakuzalishia matunda.
You don't look for orange fruit.
Chungwa hulitafuti,
You cater for the root, and the fruit will bring orange for you when it is due.
palilia vizuri mizizi ipate lishe, itakuzalishia machungwa.
Again, I'm saying to you, you don't look for favor.
Nasema usitafutane na kibali, unakitafuta wapi?
What is the root of favor?
Basi mzizi unaozaa kibali ni nini?
It is grace.
Huo mzizi unaitwa neema.
The grace of God
Neema yake Mungu
will bring to you favor from God.
itakuletea kibali kutoka kwa Mungu.
Connect with the grace,
Jiunganishe na neema,
and the grace will produce the favor.
na neema itakuzalishia kibali.
I want you to follow me very carefully.
Munifuate taratibu
Both in the Old Testament and the New Testament, you see a clear line, even though they are together sometimes, grace and favor.
katika agano. Nataka tufuate polepole agano la kale mpaka jipya, tuone vile neema na kibali vyaenda pamoja.
In Psalm 84, verse 11, he said, the Lord will give grace and glory. That glory there is outcome of favor, is the color of favor.
Biblia inasema Bwana atapeana neema na utukufu. Ule utukufu ni matokeo ya kibali.
No good thing, no good thing, no good thing will he withhold from them that walk uprightly. No good thing. You are entitled to good things of life.
Amen. Hawatawanyima, hata wanyima kitu chema. Wewe una haki ya vitu vyema vya maisha.
You don't pray for a baby, you get pregnant to have a baby.
Huombi upate mtoto, lakini unachukua ujauzito.
If you are not pregnant,
Kama una ujauzito,
you can't have a baby.
huwezi zaa mtoto.
If you don't carry grace,
Usipobeba neema,
you cannot attract favor.
huwezi vutia kibali.
Esther chapter 2,
Esther
verses 17 and 18.
2:17 na 18.
You know, we talk a lot about the favor that Esther enjoyed.
Kila mara tunazungumzia kuhusu kibali cha Esther.
But look at this passage.
Tuangalie kifungu hiki.
And the king loved Esther above the women,
Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote,
and she obtained grace
akapata neema na kibali.
that brought about favor
Alipata neema ikaleta kibali
in his sight more than all the virgins.
machoni pake kuliko mabikira wote.
Esther got
Esther alipata nini?
grace, and favor followed her.
Neema, na kibali kikamfuata.
Put grace in front,
Tanguliza neema,
and favor will follow.
kibali kitafuata.
Be filled with grace, and you will flow out with favor.
Jawa na neema na utabubujikwa na kibali.
Example in New Testament, Jesus Christ himself, Luke 2:40 and 52.
Luka Mtakatifu 2:52.
And the child grew
Na huyu mtoto akakua.
and waxed strong in the spirit. 42 first.
Tuenda 42, tutangulie 42.
40 rather. Chapter 2 verse 40.
Okay, 40, 40.
And the child grew and waxed strong in spirit,
Naye mtoto akaongezeka nguvu,
filled with wisdom.
amejaa hekima,
Read with me, everybody, the last phrase. And the grace of God was upon him.
na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Then verse 52.
52, 52.
Let's now see how that grace was translated into favor.
Wacha tuone vile neema ilibadilika.
And the child increased in wisdom and stature,
Mtoto akazidi kuendelea katika hekima na kimo.
and in favor with God and all men.
Inasema akipendezwa na Mungu na wanadamu.
You can never carry the grace of God and not be favored by men.
Huwezi beba neema ya Mungu na usipendezwe na watu.
Unfortunately,
La kusikitisha,
many of us are following men for favor.
wengi tunafuata wanadamu tupate kibali kwao.
Leave men alone.
Achana na watu,
Turn to God.
geukia Mungu
And men will follow you.
na uone kibali kikikufuata.
I respect men, but I care less about men.
Sikiza, na waheshimu watu pasina kuwajali tu hivyo.
I speak like Paul the Apostle. I know no man after the flesh.
Naongea kama Mtume Paulo, simjui mtu yeyote katika mwili.
Proverbs 16:7. If the way of a man pleases God, he will make even his enemies to look for him.
Njia za mtu zikimpendeza Mungu, atafanya adui zake wapendezwe naye.
Don't forget, if you are full of grace, you will flow out with favor.
Ukijawa na neema, kibali kitatiririka kwako.
If you are full of water, what comes out of you? Water.
Ukijawa na maji, ni nini itamwagika nje?
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So pursue grace from God, and favor from men will overtake you.
Fuata neema kwa Mungu na kibali cha watu kitakufuata.
2 or 3 more examples, and then we'll begin to round up.
Mifano miwili mitatu na tutakuwa tunatamatisha.
Noah,
Yule Nuhu.
chapter 6, verses 8 and 9. Noah chapter 6, verses 8 and 9. Yeah, Noah, you should know where Noah is. Is Noah in Revelation? Or is it in Matthew? Where is Noah? Uh-huh. The media people are smart. They already know where it is. Amen.
Nuhu, tafuteni Nuhu kwenye kitabu cha Mwanzo.
But Noah found grace in the eyes of the Lord.
Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
He found favor
Alipata kibali, alipata kibali.
because he first found grace.
Maana mwanzo alipata neema.
Enoch,
Yule Henoko.
chapter 5,
Kwa hivyo enda kwa Mwanzo 5.
verses 22 and 24. Amen. Interpreter. Okay, let's go.
Tuko pamoja.
Genesis chapter 5,
Mwanzo 5
22, 24.
22, 24.
And Enoch
Na yule Henoko
walked with God.
alitembea na Mungu.
Now, so grace is found by walking with the God of grace.
Neema hupatikana kwa kutembea na Mungu wa neema.
If your wife is using perfume and you are not using it, when you are with her for a while, you begin to smell the perfume.
Mkeo kama amevalia marashi na wewe mume hauna marashi, ukatembea naye kwa karibu kwa muda, utakuwa na marashi.
So when you are walking with God, you'll be smelling God.
Ukitembea na Mungu, harufu yako ni Mungu.
People will receive you the way they receive your God.
Watu watakupokea wanavyompokea Mungu wako.
So when you see me coming,
Ukiniona naja, nimevalia Mungu.
I'm wearing God. So you accord me the honor you accord God.
Unanipa heshima ambayo unampa Mungu.
This is why you must develop how to walk with God.
Jifundishe namna ya kutembea na Mungu.
People listen to me the way they listen to God.
Watu hunisikiza wanavyomsikiza Mungu.
Pharaoh listened to Moses the way he will listen to God.
Farao alimsikiza Musa kama angemsikiza Mungu.
Keep walking with God.
Endelea kutembea na Mungu.
Carry his presence.
Beba uwepo wake.
And men will give you their presence.
Watu watakupa vipawa vyao.
Carry God's presence and people will give you their presence.
Tembea na uwepo wa Mungu na watu watakupa zawadi zao.
Look at David.
Angalia Daudi.
1 Samuel chapter 16,
Samueli wa kwanza 16 13.
verse 13. And Samuel took the horn of oil and anointed David in the midst of his brethren, and the Spirit of the Lord came upon him from that day forward. He carried God's presence from that day forward, from that day.
Akabeba uwepo wa Mungu toka siku ile kuendelea mbele.
And what happened thereafter?
Nini kilimtokea Daudi?
In verse 20.
Mstari wa 20.
Let's save time.
Haraka haraka 20.
Jesse took an ass laden with bread and a bottle of wine and a kid and sent them by David his son unto Saul. And then verse 21, let me read through quickly, then you can.
Haraka haraka.
And David came to Saul for the first time.
Hapa Daudi akaja mbele ya Sauli kwa mara ya kwanza.
For the first time. And stood before him. And Saul loved him.
Na Sauli akampenda kwa mara ya kwanza.
And he said to Jesse, let David, I pray thee, stand before me, for he had found favor in my sight.
Akamwambia Yese, muache Daudi akae mbele yangu, amepata kibali machoni pangu.
You don't have to know people to be favored.
Si lazima ujue watu ndio upate kibali.
For the first time,
Kwa mara ya kwanza,
favor is magnet.
kibali ni sumaku.
People who don't know you before, people don't like you, they just fall in love with you.
Wasiokujua hata wasiokupenda wanavutiwa tu na wewe.
Please raise your hand. From today, the people who don't like you will favor you.
Inua mkono wako, inua mkono wako. Toka leo wasiokupenda watakupendelea.
The people you don't know will show you love.
Usiowajua wataonesha upendo wao.
As I close,
Ninapotamatisha,
having located the root of favor,
tukishapata kiini ama shina la kibali
which is grace,
ambao ni neema,
you need to accept that grace.
kubali hiyo neema,
And what that grace does is to bring salvation to people.
na kila neema hufanya huletea watu wokovu.
Titus chapter 1, I think verse 12, the grace of God which bringeth salvation has appeared to all.
Tito 2:11,
Media, please help check out that verse. It's in Titus chapter 2, maybe 12 or 14. The grace of God
neema ya Mungu.
which bringeth salvation.
Angalia 11, sio hiyo, 2:11, 2:11, Tito 2:11.
Chapter 2, look at that, 2:11. The grace of God that bringeth salvation and appear to all men. So what brings salvation Is the grace of God. For by grace are ye saved.
Kiletacho wokovu ni neema, maana kwa neema mmeokolewa.
Let me quickly ask tonight, therefore,
Nataka niulize hivi cha kwanza usiku wa leo.
if you have not given your life to Jesus,
Iwapo wewe bado hujapeana maisha yako kwa Yesu kuokolewa,
you'll be missing the grace for favor.
utakuwa umekosa neema ya kukuletea kibali.
I am not saying you are a terribly bad person.
Si kusema wewe ni mtu muovu, mtu mbaya.
I'm only calling you to accept the free offer of God.
Na kuulizia tu kubali karama ya Mungu ya bure.
God did not force the children of Israel to come out of Egypt.
Mungu hakulazimisha wana wa Israeli kutoka Misri.
He gave them the offer.
Yeye aliwapa nafasi na wakaitika,
And they responded. And God saved them.
na Mungu akawaokoa.
Deep inside your heart,
Ndani ya kilindi cha moyo wako,
you know you have not given your life to Jesus.
wajua wewe mwenyewe hujampa Yesu maisha yako.
You are not born again.
Hujazaliwa mara ya pili, bado hujaokoka.
You are not yet a child of God.
Yaani inamaanisha bado wewe si mtoto wa Mungu.
You need to open your heart.
Fungua moyo wako.
Religion is not the same as being spiritual.
Dini haimaanishi una kiroho.
Many are religious.
Wengi ni watu wa kidini.
I'm not blaming you. I was like that before.
Sikulaumu, na mimi pia nilikuwa kama wewe.
I was so much into religion, I even joined the choir, but
Nilikuwa ndani ya dini nikawa mpaka kwa kwaya.
I was not saved.
Lakini niko kwa kwaya na sijaokoka.
You can be a family friend and not a member of the family.
Unaweza kuwa rafiki wa familia fulani, lakini si haumo miongoni mwa hiyo familia.
When they are sharing inheritance in the family, they excuse you. They tell you, please wait for us.
Wanapoongea mambo ya kifamilia wanakuambia tupe nafasi.
So when God is distributing blessing over his children, if you are not one of them, he will tell you, excuse me, stay outside first.
Mungu akigawia watoto wake vitu atakwambia enda kando.
Salvation brings you into the family of God.
Wokovu unakuleta ndani ya familia ya Mungu.
May I request, therefore, you are here this night, you know you are the one the Spirit of God is talking to, to give your life to Jesus. Don't delay.
Ikiwa ni wewe ambaye Roho Mtakatifu anazungumzia kumpa Yesu maisha, usichelewe.
Give me a chance to pray for you.
Nipe nafasi, nataka nikuombee.
I believe you are one of the main reasons God sent me here.
Najua wewe ni mojawapo ya sababu ya Mungu kunileta huku.
I don't want to miss that, and I don't want you to miss it.
Sitaki ukose hiyo na sitaki nikose hiyo.
Somebody is saying, Jesus, have mercy on me. Save me. Give me new life. Give me your joy. Give me your peace. Give me your salvation.
Muda anasema Bwana, nipe maisha mapya, furaha yako, nipe wokovu.
If you are that person, I'd like
Iwapo unaomba unataka uokolewe, simama tu kwa miguu yako popote ulipo.
quickly stand to your feet. I want to give my life to Jesus.
Unasema mchungaji, nataka kupeana Yesu maisha yangu.
Wherever you are at the overflow, God bless you.
Hata kule nyuma ya hema huko, inueni mikono huko.
I'm seeing you standing up right now.
Naona umesimama hapa, sande dada, sande pale.
Now, whatever you came to service with tonight, your Bible, your bag, your telephone, start coming to the altar.
Chukua vitu ulikuja navyo, begi lako, simu yako, kutana na askofu hapa mbele.
Yes. Start coming. Start coming, start coming, start coming.
Pita mbele, pita mbele.
A big hand for all who are coming tonight.
Wapigie makofi hata kule nyuma, wasaidieni ushers.
I want to be saved.
Wasaidie ushers kutoka kwa hema huko nyuma.
I want to give my life to Jesus.
Njoo mbele umpe Yesu maisha yako.
I want to become a child of God.
Unataka ufanyike mtoto wa Mungu.
Keep coming. God bless you. They are coming.
Wasaidie ushers, wasaidie.
They are coming. They are coming.
I give
They are coming. They are coming.
Wasaidie kutoka nyuma kwa hema.
They are coming. God bless you.
Wasaidie wakuja huku mbele.
Wonderful sister. God bless you.
withhold
God bless you.
Asante sana. Wakule kujeni haraka, kujeni.
If you are the overflow, please stand up quickly.
Yes.
Don't wait.
Wasaidie ushers, waharakisheni kuja huku.
Don't wait for somebody else. Don't wait for somebody else. Don't wait for who is coming or who is not coming.
Usisubiri, usingoje mtu mwingine.
God bless you. It's a new day for you.
Mungu akubariki.
Sing your song.
Asante, asante, asante.
Sing your song. God bless you. Thank you, Jesus.
Bwana akubariki.
I'm waiting for all who are coming. Come.
everything I
Asante kwa wote ambao wamekuja na wale wanakuja.
Come.
give to you,
Come, come.
Hallelujah.
Everybody coming. I want to be saved.
John tu.
withholding nothing,
John tu.
Thank you, Jesus, for touching lives tonight.
Asante Yesu kuguza maisha.
Thank you, Jesus.
holding nothing.
More people are coming. More people are coming. Thank you, Jesus.
Watu wanakuja zaidi, zaidi wanakuja.
Lord, I surrender
Satan, you have no power to hold down anyone to be saved here tonight.
Shetani una nguvu, una mamlaka.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Everything I give,
Thank you, Jesus. Keep coming, keep coming. More people are coming. I'm waiting for you here.
Endelea.
withholding nothing,
Come through the next door, wherever you are. God bless you.
Johnny, Johnny, asante.
God bless you.
holding nothing.
Asante.
Yes, yes, yes.
I surrender
More people are coming.
Asante.
all.
Don't be the last person to be there. Don't be the last person to come. The Spirit of God is talking to you. Don't be the last person to come.
Everything I give,
Thank you, Jesus.
everything
Thank you, Lord.
I give
Yes, Lord.
I surrender all.
Thank you, Jesus. Come and surrender to Jesus.
Woo!
Satan, you have no power here tonight.
Everything
Thank you, Lord.
I give to you.
Thank you, Lord.
I surrender all.
Yes, Lord.
I surrender all. Everything I give to you. Everything
There are individuals who are still seated.
Kungalipo wengine mmeketi,
You are looking at me.
unaniangalia tu.
The Lord is saying, stand up and go, let that pastor pray for you.
Bwana anakuambia simama uende, mchungaji huyo akuombee.
I don't know who you are,
Sijui ni nani, lakini umeketi hapo.
but you know yourself.
Unajijua.
I want to give you just one more minute.
Ngoja nikupe dakika hii.
There is no wise person who will see what is good and turn it down.
Hakuna mtu mwenye hekima ataona kitu kizuri na aache.
I want to pray, but the Spirit of God tells me, wait for that brother. Wait.
Nataka niombe, lakini Roho ananiambia ngoja huyo ndugu.
Wait.
Na tunakungoja.
I am talking to not less than 15 more people who need to be here.
Sikiza, kuna watu 15 mnahitajika muwe hapa.
Something, the Spirit of God is talking to you.
Anza kutembea. Roho Mungu anakuzungumzia. Simama tu, simama tu, simama.
If you are a young man, I'd like you to run down here now.
Kimbia, kimbia, kimbia.
I release you by the Spirit of the Lord.
Simama tu. Na kuachilia kwa Roho wa Mungu. Asante.
Don't be the last person to be here.
Usio mwisho kuja hapa. Harakisha.
Keep coming now.
Endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja.
Jesus is saving you.
Yesu anakuita, njoo, njoo, njoo.
Keep coming. Keep coming.
Endelea, endelea kuja, pita mbele.
Can you see what Jesus is doing? Give God a very big hand.
Piga Yesu makofi.
Satan, you are a loser. Jesus is a winner.
Shetani waachilie.
Come on, everybody, come in. Come, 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 come.
Njoo, njoo.
Come, come. Oh, come.
I surrender all.
Thank you, Jesus.
Surrender all.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Everything I give,
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
surrender all.
Everybody sing.
I surrender all.
Come and surrender your life to Him.
Everything I give to you. I surrender all. Surrender my life. Surrender my everything I give to you.
Delay is a risk.
Chelewa chelewa ni hatari.
Later may be late.
Kusema ati baadaye huenda ikachelewa.
Never say later.
Usiseme baadaye.
God is a God of now.
Mungu ni Mungu wa sasa.
I perceive I'm still talking to not less than 3 more people here.
Nahisi kumesalia watu watatu hamjafika hapa.
The Spirit of God is urging you.
Na Roho anakuzungumzia.
You are trying to justify yourself.
Unajaribu kusema niko sawa.
I'm not a bad person.
Mimi si mtu mbaya vile.
What you think is good in you is like filthy rags.
Unachofikiria ni kizuri kwako ni kama matambara machafu.
Who can justify himself before God?
Ni nani anajihesabu haki mbele ya Mungu?
I don't know why I'm still making this call.
Sijui mbona naendelea kuitana.
But because God does not want someone here to perish.
Mungu Hataki mtu hapa angamie.
Help me clap for these young people who are coming.
Pigia makofi hawa vijana wanakuja. Asanteni.
Satan, you are a loser.
Shetani umepoteza.
Jesus is the winner.
Yesu ni mshindi.
If you are still coming, come. There is room for you here.
Iwapo unakuja tuna nafasi kwako. Endelea tu. Hallelujah.
Let this entire congregation get excited in God for saving souls tonight.
Kanisa lote nzima tufurahie Bwana.
There is joy in heaven over every soul that is saved. Let me congratulate all of you, precious people at the altar here tonight.
Ninyi nyote mliokuja hapa mbele ni wapendwa.
You decided to come to surrender your life to Jesus.
Mumeamua kupeana maisha yenu kwa Yesu.
You will never regret it.
Hamtajutia.
Lift up your right hand.
Nyinyi inueni mikono yenu. Inua mikono miwili.
Bow your head in prayer to avoid distraction.
Inamisha kichwa, funga macho, inua mikono. Yeah.
And pray this prayer loud.
Omba ili ombi nyuma yangu kwa sauti.
Say with me, Lord Jesus.
Sema Bwana Yesu kwa sauti.
Make it louder. Lord Jesus,
Sema Bwana Yesu,
have mercy on me.
nirehemu,
Save me.
niokoe,
Wash my sins away.
nioshe dhambi zangu,
Give me a new beginning.
nipe mwanzo mpya.
Write my name in the book of life.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
I believe in Jesus
Naamini katika Yesu
as my Lord and Savior.
kama Bwana na Mwokozi wangu.
Now give me your power
Sasa nipe nguvu zako
to go and sin no more.
kuenda nisiende nikafanya dhambi tena,
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Are you happy you prayed that prayer?
Je, una furaha?
Something has happened to you.
Una furaha? Amen.
I declare you blessed.
Nakubariki.
You will remain in the faith.
Tembea katika imani.
When Jesus comes, you will not be missing.
Yesu atakapokuja hautakosa, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. You know what? I'm so grateful to God to see all of you at the altar tonight.
Nafurahia kuona nyuso zenu hapa madhabahuni.
You are the reason why God sent me here.
Nyinyi ndiyo sababu Mungu alinituma hapa.
Congratulations and God bless you.
Bwana awabariki.
Look this way, please,
Angalieni huku, angalieni huku tafadhali.
and go with these officials.
Fuata wale wa viongozi.
When you are coming tomorrow, come with your friends, your family members.
Ukija kesho, njoo na rafiki, marafiki.
Congregation, let's give God a big, big, big
Mkutano tusherekee Yesu.
rise to your feet with me, everybody.
Tusimame tusherekee.
Hallelujah.
Hallelujah.
As God grants us grace tomorrow, when we come, we'll be learning more of the ways to enjoy favor.
Mungu anapotujalia neema, tutajifunza njia ya kupata kibali.
Meanwhile, raise your hand, please.
Inua mikono yenu.
God who favors me will favor you.
Mungu anayenipa kibali atawapeni kibali.
I want your amen to be very loud.
Piga amen kubwa.
I said, God who favors me will favor you.
Mungu anayenipa kibali atakupa wewe.
I'm enjoying mega favor, and I welcome you into that level of favor in the name of Jesus.
Natembea katika kibali cha kipekee na kukaribisha tutembee pamoja.
In 1 or 2 minutes, raise your hand and begin to drink into it right now.
Anza kukunywa, inua mikono yako, kunywa kibali, kunywa, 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 kunywa.
I'm drinking into it. Sing your song. Sing your song. Everybody, receive that favor.
Favor, it surrounds me like a shield.
Receive that favor. Receive that favor.
It will cover me from now until the day I see my King.
Okay. Receive that favor. Receive that favor. Receive that favor.
Favor, it surrounds me like a shield.
Receive that favor, everybody.
It will cover me from now until the day I see my King. Oh, favor, it surrounds me like a shield. It will cover me from now until the day I see my King. Favor, favor,
Shout hallelujah.
Haleluya!
Someone going with favor, shout hallelujah.
Mtu anaenda na kibali, piga haleluya.
You are leaving this place loaded with favor.
Unaondoka hapa umejawa na kibali.
Nothing will die in your hands again in the name of Jesus.
Hakuna kitu kitafilia mikononi mwako.
Please, may you be seated shortly.
Naomba tuketi kwa ufupi
And I request you to package your offering.
na kuomba funganisha sadaka yako.
Let's package our offerings unto the Lord.
Tufunganishe sadaka zetu kwa Bwana.
Whatever you came with to serve the Lord with.
Ulichotembea nacho kumtumikia Bwana kwacho.
If you need an envelope,
Iwapo unahitaji bahasha,
the ushers will be passing.
ushers wanapita uliko.
And they'll give you an envelope. We are not selling it.
Watakupa ile bahasha. Hatuuzi,
You take it for free so that you
chukua kwa bure ili uitumikie,
can give God honorably.
ili umtolee Mungu kwa jinsi ya heshima.
So just lift up your hand if you need an envelope.
Kama unahitaji bahasha, inua mikono.
Ushers, be very, very fast.
Ushers, harakisheni.
Package your offerings to the Lord.
Funganisha sadaka yako kwa Bwana.
Your tithe, your sacrifice, your vow, whatever you came to worship the Lord with.
Sadaka zako, dhabihu, zaka, nadhiri zako, ulichotembea nacho kumwabudu Bwana nacho.
Ushers, there are so many hands lifted up.
Ushers, kuna wanahitaji bahasha.
They need an envelope. Please be very fast so that we can allow Daddy to come again and bless the people as we close.
Nataka tufanye hivi haraka, tumruhusu Baba aje kutamkia watu baraka tunapofunga.
Do it very, very fast.
Harakisha.
The word of God says, blessed is a hand that giveth
Biblia inasema mkono utoao umbarikiwa
than the one that receiveth.
kuliko unaopokea.
Part of the ways to entreat the favor of God is by giving.
Mojawapo ya njia ya kuvutia kibali ni kwa kutoa.
And so what you are doing, you are entreating favor.
Unachofanya unavutia kibali.
God has stirred the waters by his servant.
Mungu ameshachochea maji kupitia mtumishi wake.
All we need is to step in and receive our miracle.
Kinachosalia ni kwetu kukanyaga ndani na tupokee miujiza yetu.
If you have already packaged your offering, I would like you to rise up on your feet.
Iwapo umekwisha funganisha sadaka yako, naomba usimame kwa miguu yako.
And I want you to lift up that offering to God.
Mwinulie Bwana hiyo sadaka.
Lift it up to God. Tell him, Father, thank you for favor.
Mwinulie Bwana. Asante kwa kibali.
Thank you for loving me.
Asante kunipendelea.
I am favored.
Nina kibali.
I'm walking in mega favor.
Natembea kwenye kibali cha juu.
And I release my seed right now for more of your favor.
Naashiria mbegu yangu sasa kupata zaidi ya kibali.
Thank you, Father. In Jesus' name.
Asante Baba, katika jina la Yesu.
Lift up that offering. Let me pray for you.
Acha nikuombe, inua juu.
Father, in the name of Jesus, accept the offerings of your people.
Baba yetu, katika jina la Yesu, zikubali sadaka za watu wako.
Baptize everyone with your favor.
Mbatize kila mmoja kwa kibali.
Let every wind of misfortune stop.
Madirisha ya mikasa ikome,
Let the gates of heaven open for them.
malango ya mbinguni ikafunguke kwao, katika jina la Yesu.
In Jesus' precious name, and everyone say amen.
Kila mtu amen.
Please be seated.
Naomba mketi.
The ushers will pass and they will be taking the offering from you.
Ushers watapita pale kuwasaidia.
Please be seated. Choir, be seated shortly. I want you to listen to these announcements as we drop our seed.
Haya,
Yes.
tusikize haya matangazo tunapodondosha sadaka zetu.
Please listen to these announcements as you cast your offerings.
Yasikiza haya matangazo.
God's servant has come with books.
Mtu wa Mungu ametembea na vitabu alivyoviandika.
And to me, I believe it, they are just gifts
Kwangu mimi ni kama naona ni kipawa na tupatu.
because of the price that have been given for the books.
Bei yake ambayo nimepewa ni ndogo.
You want to know about the wonders of your favor?
Maajabu ya kibali ama Wonders of Favor.
And the books are written both in English and in Swahili.
Vitabu vimeandikwa kwa Kiingereza na kuna vya Kiswahili pia.
Put your hands together for Jesus. You want to learn about grace
Ukitaka kujifundisha neema
so that you can walk in favor?
ili utembee kwa kibali,
This book is going for 6,000 only.
hiki kitabu ni 6,000 za Tanzania.
Just 6,000.
6,000 tu.
To show you that they are not doing business of books, but they are just imparting nations.
Si biashara ya vitabu, ni mpajiko.
Please make sure you go home with this book and you shall be blessed.
Hakikisha umeenda na hiyo maajabu ya neema na utabarikiwa.
There is also another book here.
Kipo kitabu
In English, they call it Productive Thinking.
Inaitwa Mawazo Yenye Uwezo wa Kuzalisha.
You can turn your thoughts to productivity.
Unaweza fanya mawazo yako yaweze kuzaa.
And this book is also in Swahili.
Kimo kwenye Kiswahili pia.
Kufikiri kunakoleta matokeo.
Amen.
The book is going for 2,000 only.
2000 peke yake.
I thought somebody will clap for Jesus.
Aya, simpige Bwana Yesu.
Is this not a gift that God's servant has brought to us?
Si ni kipawa mtu wa Mungu ametuletea tu.
If I were you, I'll make sure I buy many.
Ningehakikisha kama mimi ninunue vingi, pelekee marafiki.
Take it to my friends. And then we have this book here.
Kipo kingine hapa.
This is a book that turned around my life, making the most of opportunity.
Hiki ndicho kitabu kilibadilisha maisha yangu. Kutumia kila fursa unayoipata.
And the book is here with us.
Hiki kitabu kipo hapa.
I read it in 1990, is it 1996?
Mwaka 1996.
And the book catapulted my faith.
Kitabu kikainua imani yangu.
The book is going for 200, is it 2,000 only?
Shilingi 2000 peke yake.
Make sure you get your copy.
Hakikisha umepata nakala ya kwako.
The book is in English and in Swahili.
Kimeandikwa kwa Kiswahili na Kiingereza.
Kutumia fursa kwa ufasaha.
Amen.
You can get this copy and you shall be blessed.
Jitafutie ya kwako.
So please, after this service,
Baada ya ibada hii,
the youth are all over.
vijana wako kote kote.
Make sure you go to the book table. They are everywhere. You can get it at the parking. You can get it at the entrance. Make sure you get a copy. God will be so surprised if you leave here without a copy.
Yaani Mungu atakushangaa ukiondoka hapa usina kitabu.
Because to me, this is a gift.
Kwangu mimi ni kipawa watu ametupea.
God's servant has given an opportunity to somebody to allow his books to be translated in your native language so that you won't blame God that I didn't hear.
Mtu wa Mungu ameruhusu mtu achapishe kwa Kiswahili ili usimlaumu Mungu eti sikusikia.
This is your opportunity, Mwanza.
Si ni nafasi yako Mwanza.
Don't let this book go to Dar es Salaam.
Usiache kitabu kiende Dar es Salaam.
Let's capture everything here. Hallelujah.
Tukamate kila kitu hapa.
And not only buy all of them, place an order for containers to come.
Tuitishe makontena zilete mavitabu.
Praise the Lord. In fact, if the ushers have it wherever you are, you just lift up your hand and they'll give it to you.
Popote ulipo unaweza ukapewa hii na utabarikiwa.
And you shall be blessed. I want to announce tomorrow,
Natangaza kesho
it is a moment never to forget.
ni wakati usiosahaulika.
It will be a session for pastors
Kutakuwepo kipindi cha wachungaji na viongozi.
and leaders. Are you a pastor?
We ni mchungaji, we ni kiongozi kanisani,
Are you a leader in the church? You want to have impact in your ministry?
unataka uwe na mguso na matokeo kwenye huduma yako.
God's servant will be here tomorrow.
Mtumishi wa Mungu atakuwa hapa kesho.
It will be a session to help you get impact in ministry.
Kitakuwa ni kipindi cha wewe kupata matokeo ya huduma.
Our session begins from 9 a.m.
Kipindi kitaanza saa 3 asubuhi.
Tell your neighbor 9 a.m. Make sure you are here by 9 a.m.
Hakikisha kwamba saa 3 asubuhi mtumishi wa Mungu atakuwepo akikufundisha.
God's servant will be here teaching you. I believe you heard what he said.
Ninaamini umesikia alichokisema.
He said, when you teach what you do,
Unapofundisha unachofanya, ukiambia watu unachofanya,
when you tell them what you do, there will always be what to show.
kutakuwa na kitu cha kuonyesha.
So God is ready to impart you tomorrow.
Mungu anakupachika kesho.
So any pastor in the house, you know a pastor in the city, you know a pastor in any corner,
Mchungaji, kama unajua mchungaji popote,
please tell him to be here tomorrow.
waambie wapatikane kesho saa 3.
And can I say something to you?
Je, nikwambie kitu?
It is free of charge.
Haulipi chochote.
There is no entry fee. Put your hands together for Jesus.
Hakuna ada ya kiingilio.
Not only that,
Sio hiyo peke yake.
immediately after that session,
Mara punde hicho kipindi, mama yetu
our mommy will be talking to the pastor's wives.
ataongea na wake wa wachungaji.
Are you a pastor's wife?
We ni mke wa mchungaji
You have a dream to be married to a pastor?
ama una ndoto ya kuolekea mchungaji?
You need to know your place as a pastor's wife.
Jua mahali pako kama mke wa mchungaji.
You need to know what God has for you as a pastor's wife.
Ujue Mungu ana nini kama mke wa mchungaji.
There will be a session immediately after the first session
Kutakuwa na kipindi punde ya kipindi cha kwanza,
that our mommy will be teaching you how you can be productive as a pastor's wife.
Mama yetu atatufunza jinsi unaweza kuwa na mafanikio kama mke wa mchungaji.
Please make sure you are there.
Hakikisha umepatikana na Bwana atakubariki.
And the Lord will bless you. And can I say something to you?
Tena niseme kitu, habari njema, habari njema.
Good news, somebody. I say good news, somebody. The Bible says on that last day,
Na katika ile siku ya mwisho, sikukuu, Yesu alisema,
that day of the feast, Jesus said, anybody that is thirsty,
yeyote aliye na kiu njoo unywe.
come and drink. God's servant will be here for an impartation for favor.
Mtumishi wa Mungu atakuwepo kwa mpajiko wa kibali.
I thought somebody will be clapping here. Impartation for favor.
Mpajiko wa kibali
Is one thing to be taught by a person who read about it.
ni kitu kimoja kufundishwa na mtu aliyesoma kuhusu kitu,
It's another thing to be taught by a person who lives it.
na ni kitu kingine tofauti kufundishwa na mtu anayeishi ndani ya hicho kitu.
God's servant is living this favor that is teaching.
Huyu mtu wa Mungu anatembea katika kibali anachofundisha.
I can give you a testimony.
Naweza kuwatolea ushuhuda Bwana.
Sir, allow me to share a testimony.
Wacha niwashirikishe ushuhuda huu.
Just shortly when I was preparing for this meeting,
Punde nilipokuwa napangia mkutano huu,
I went to Dar es Salaam.
nilienda Dar es Salaam.
I was following up these books for the translation.
Nilikuwa nafuatilia vitabu hivi kwa utafsiri.
So I did it with all my heart.
Nilifanya kwa moyo wangu wote.
You had even offered if they are translating, you should send me money so that they do it.
Ulisema kama wanatafsiri utume hela ili wafanye.
I refused.
Nilikataa.
I said, I'll pay for it.
Nilisema nitalipia.
So I paid.
Nikalipia.
And after I did it,
Nikishafanya,
they told me, you want to talk to me.
walisema unataka kuongea nami.
So you prayed for me.
Ukaniombea.
It was at 10.
Ilikuwa saa 4.
I knelt down in the room.
Penye nilikuwa nilipiga magoti, ulitamka maneno matatu.
And you spoke three words. You said, Pastor George, God bless you.
Mchungaji George, Mungu akubariki.
Pastor George, God lift you.
Mchungaji George, Mungu akuinue.
Pastor George, God will enlarge you.
Mchungaji George, Mungu akupanue.
By 2:30, same day, somebody blessed me with a brand new V8.
Saa 8:30 hiyo siku,
Same day,
mtu akanibariki na gari V8.
called me, told me the vehicle you're driving does not suit you.
Alipiga simu akaniambia gari unaloliendesha halikufai.
Took me to a yard.
Akanipeleka kunakouziwa magari.
Told me take a vehicle.
Akasema chagua unalotaka.
I didn't know what to choose.
Hata sikujua nichague gani.
And I have it here.
Liko hapa.
Just by three words.
Maneno matatu.
And that's the impartation that is being passed to us.
Huo ndio mpachiko unapitishwa kwako.
Listen, if he spoke to me through phone
Iwapo alininenea kwa simu nikapata V8,
and I got it, what about you that is live here?
wewe je uliye hapa moja kwa moja, nauliza utakosaje na si simu?
How do you miss it? Let's be here tomorrow by 5 p.m.
Tuwe hapa jioni saa 11 tupokee kibali cha hali ya juu.
to receive mega favor. And your life will never be the same again.
Maisha yako haitasalia kama ilivyo.
You will be anointed, you will be imparted, and you will be transformed.
Utapakwa mafuta, utapajikwa na utabadilishwa.
And the Lord will bless you.
Bwana atakubariki.
Somebody bless in the house, shout amen.
Piga amen kubwa.
I want you to rise up on your feet.
Simama kwa miguu yako
And with joy in our heart, we'll put our hands together for Jesus.
na furaha moyoni. Tupigie Bwana Yesu makofi.
Let's welcome our Father as he releases us with the favor.
Tumkaribishe Baba yetu anapotuachilia na kibali.
Put your hands together for Jesus.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Now lift up your hand, everybody.
Inua mikono yenu kila mtu.
As God's privileged agent of favor,
Mimi kama agent wa kibali cha Mungu, kama vile Musa
like Moses, he told them to go to their neighbors.
aliwaambia waende katika kwa majirani zao.
And as they got in there,
Walipokwenda huko,
favor embraced them.
kibali kiliwakumbatia.
As you go from here tonight, everywhere you appear, misfortune will disappear.
Unapoondoka kila mahali utaonekana. Mikasa ikutoke,
Favor will embrace you.
kibali kikukumbatie,
Favor will overtake you.
kibali kikuzidi.
If you are the one that will share your testimony, let your amen be the loudest.
Kama ni wewe, piga amen kubwa.
So shall it be.
Ndivyo itakavyokuwa.
Are you glad you came?
Una furaha ulikuja?
Look at your neighbor in the eyes.
Angalia jirani.
Tell him or her you are blessed, you are blessed, you are blessed.
Mwambie nimebarikiwa, ni umebarikiwa.
You are blessed, you are blessed. Come on, you are blessed, you are blessed, you are blessed.
Umebarikiwa, umebarikiwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Please, protocol, help us as we lead Daddy to the office.
Itifaki tusaidie mtumishi wa Mungu aende afisini.
And as the visitor goes, let's share the goodness together. Surely, goodness and mercy shall follow us all the days of our lives.
Goodness and mercy all the days
And we shall dwell in the presence of the Lord now and forever. Amen. I want to urge all the bishops, please, let's go to the office at the conference room so that we can just have a word of thanksgiving.
Maaskofu
Put your hands together for Jesus as all the bishops,
tuende kwenye ofisi. Tupigie Bwana Yesu makofi. Maaskofu wanapoondoka.
maaskofu wote, naomba tafadhali tukutane pale conference room. Tumshukuru Mungu pamoja na tupate mwongozo wa kesho. Please usikose kesho saa 3 kamili mpaka saa 6. Mtumishi wa Mungu atakuwa na sisi. Ni mkutano wa wachungaji na ni mkutano wa wamama wachungaji. Jioni ni mkutano wa kibali. Mungu akubariki. All foreign delegates, we have something for you. Please, after this service, don't go. Just hold on. They will give you direction what next, and then we shall be set to go. God bless you. See you tomorrow. Please, choir. Amen. God bless you.
Standing on the rock, the solid rock, that is Jesus. He will take me there, me there. Standing on the rock, solid rock, that is Jesus. He will take me there. Oh, standing on the rock, solid rock, that is Jesus. He will take me there. He will take me there. I'm standing on the rock, the solid rock, that is Jesus. He will take me there. Oh, come on, sing. Standing on the rock, the solid rock,
Standing on the rock, that is Jesus. He will take me there. He will take me there.
Standing on the rock,
Standing on the rock, the solid rock,